Rais William Ruto leo amefafanua sababu za kuondolewa kwa ruzuku ya mafuta petroli iliyopokelewa na kupanda kwa bei za mafuta nchini.
Naam, vile vile basi mtazamaji, ni kwamba mwanahabari wetu Vincent Oduor amekita kambi huko Naivasha na hivi sasa tutakuwa tunaungana naye moja kwa moja tujuze tu mengi kuhusiana na kile kikao ambacho kinaandaliwa huko. Vincent, hapo awali tuliona kinara wa ODM Raila Odinga akiwasihi wana Azimio kwamba washikane wawe na umoja. Je, upande wa Kenya Kwanza yapi yamejitokeza?
Naam, Sadakta, unajua kwamba Rais William Ruto usiku huu ataweza kulala hapa mjini Naivasha ambapo anaendelea kuongoza huu mkutano ambao umeleta viongozi wote ambao wamechaguliwa chini ya mrengo wa Kenya Kwanza. Na hii leo katika harakati tu ya kuweza kubaini, kuainisha na pia kuweka wazi ajenda yao serikalini, pia pamoja na ajenda yao katika bunge la 13. Na hii leo Rais William Ruto amesema kwamba serikali yake haitafadhili mradi wowote au hazina yoyote ya kutoa ruzuku kwa miradi ya matumizi, ikiwemo ruzuku kwa bei nafuu ya unga pamoja na ruzuku kwa bei ya mafuta nchini, akisema kwamba kuanzia sasa kuelekea mbele serikali yake itakuwa inatoa ruzuku au itafadhili tu hazina ambayo itakuwa inatoa ruzuku kwa miradi ya uzalishaji kama njia moja ya kuweza kuokoa pesa za umma na kuhakikisha kwamba pesa za umma zinaweza kuwekezwa katika miradi ya uzalishaji. Na hii hapa aliyosema kuhusiana na swala la ruzuku.
As I announced the other day, we are intervening on fertilizer for the short rains, 1.4 million bags. We are intervening for tea fertilizer. That's another 1.7 million bags for KTDA. It is costing us less than the subsidy of UNGA that is for 1 month. And yet the subsidy we are providing is going to reach close to 500,000 farmers. That's the difference. So it is not how much money you spend. It is where do you spend money so that you get value for every coin that you spend. So we will be discussing our agriculture plan tomorrow so that you can understand and so that when it comes to Parliament, you know where to allocate resources that will go into helping our producers.
Rais William Ruto pia amesema kwamba mrengo wa Kenya Kwanza una idadi ya kutosha kuhakikisha kwamba wabunge kutoka mrengo huo wataweza kuongoza kamati zote muhimu katika bunge la Seneti na pia katika bunge la Taifa, akisema akiwarai kwamba wahakikishe kwamba wakati ambapo swala la kuweza kuchagua viongozi wa kamati hizo wataweza kuhakikisha kwamba ni wanachama wao wanaweza kuongoza kamati hizo kama njia moja ya kufanikisha ile upitishaji wa miswada ya serikali ya Kenya Kwanza ambayo itawasilishwa bungeni, akiwataka wafanikishe masuala yote ya serikali yake ikiwemo upande wa sheria pamoja na miradi ambayo serikali yake inapanga ili kuweza kufanikisha utekelezaji wa manifesto yake, na akasema kwamba wako tayari kumiliki uongozi wa mabunge yote mawili, bunge la Seneti na bunge la Taifa. Hii hapa aliyosema kuhusiana na swala hilo.
I mean, surely, if you cannot even raise a candidate for the Speaker of Senate, what numbers do you really have? Let's just be honest with ourselves. You know, there is no need to bring a contest where there is none. We have accepted that we are not going to appoint any member of the opposition into government because we want a vibrant opposition. We want an opposition. We elected both speakers and both deputy speakers are members of Kenya Kwanza, and we are very proud of you guys and what you are able to do. We are going to have the leadership of the House discussion tomorrow, and collectively we are going to make a decision on who will be the leader of majority in National Assembly, in Senate, their deputies, the chief whips, their deputies, And all the other people in there.
Naam, kufikia kesho tutaweza kujua uongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza katika mabunge yote mawili, manake Rais William Ruto amesema kwamba kesho ndipo watafanya ule mjadala wa kuweza kuamua ni nani atakuwa kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti, bunge la Taifa, ni nani atakuwa kiranja katika mabunge hayo mawili, na ni wachama wipi watawekwa katika kamati zipi katika bunge la taifa, na pia ni nani wataweza kuwa wenye viti wa kamati hizo tofauti ya kamati zaidi ya 30 katika bunge la taifa ama katika tu bunge. Kwa hiyo kufikia kesho tutaweza kupewa orodha kamili ya uongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza katika bunge. Na kumbuka kwamba wale wamejitokeza kwa mfano kuwania kile kiti cha kiranja ama kinara wa wengi katika bunge la taifa ni mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah, na yule pia ambaye analenga sana kuwa kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti ni seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen. Kwa hivyo ni hayo tu kwa sasa, mengi tutafahamu kesho na tutapiga kambi hapa, tutaweza kufahamisha mengi zaidi. Kwa sasa na kurejesha hadi studioni.
Asante sana mwanahabari wetu Vincent Oduor.